Assalamu alaikum, mambo zenu wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen. Leo tujifunze jinsi ya kupika vipapatio vya kuku ambavyo vinavyoitwa lemon pepper wings. Jamani, hivi vipapatio ni vitamu ajabu na ni lazima mujaribu hii recipe. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa vipapatio, utaosha vipapatio vyako na utavikausha vizuri. Kisha tutaweka spices zetu, unaweza kuongeza ama kupunguza ikiwa hauna spices zingine. Kiupande wangu nimeweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa kijiko kimoja chakula, pilipili ya kusaga ya kijani kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa si mpenzi wa spicy sana. Nitaweka na garam masala kijiko kimoja cha chai, Italian spices ikiwa hauna sio lazima, chili flakes yani ni masala makavu, paprika kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko nusu cha chai, chumvi kiasi chako, na mwisho nitaweka mafuta na nitachanganya vipapatio vyangu vizuri na nivifunike, niwache vimarinate kwa masaa 3 ama zaidi ili vipapatio vipate kunogea spices vizuri. Baada ya masaa 3 sasa ni wakati wa kupika vipapatio vyetu vya kuku. Kiupande wangu nitatumia air fryer, unaweza kutumia oven, na ikiwa hauna moja ya hapo utavikaanga na mafuta kiasi. Utaweka vipapatio vyako katika air fryer na utanyunyiza mafuta kiasi na utavioka kwa moto wa 190 kwa dakika 30 mpaka 35. Baada ya dakika 15 utavipenduza upande mwingine na utawacha viendelee mpaka vipapatio vyako viive na kupata ziwe crunchy kwa nje na ziwe soft ndani. Na baada ya dakika 35 vipapatio vyetu viko tayari na utaviweka katika bakuli. Alafu tutafanya sosi yetu ya lemon butter sauce. Utachukua ndimu yako nusu na utaikwaruza kupata hayo maganda, na utachukua pani yako utaweka katika moto na weka bata ya kutosha kama hiyo, wacha iyayuke. Kisha yayuka, utaweka yale maganda ya ndimu, utaweka na chili flakes, yani pilipili za kukaushwa, na utakamulia na ndimu nusu, na utawacha ipikike kwa dakika 1 mpaka 2, na sosi yetu ya butter lemon sauce iko tayari kumwagiliwa katika vipapatio vyetu vya kuku. Kwa sosi yako utaimwagilia katika vipapatio vyako vya kuku, na ukitaka hizi vipapatio vya kuku vipate kuwa vizuri kabisa, utachukua ndimu moja na utaikata katika vipande nusu kama hivyo, viweke ndani na malizia na ile butter sauce, alafu uchanganye kuku wako vizuri. Jamani, hivi vipapatio ni vitamu vitamu ajabu. Yaani katika kuku wote ambao niliwafanya, huyu hatari sana, na ni lazima mujaribu hii recipe, na I hope mumeipenda hii recipe, na ikiwa mmeipenda musahau kulike na kushare na wenzako, na pia musahau kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia, na asanteni sana na kwaherini, bye bye.